Baada ya Wakenya kupewa nafasi ya kutoa maoni yao, walifanya hivyo. Lakini wakati walipokuwa wakitoa maoni yao, walitoa mapendekezo yao, mengine yakawa yanapinga baadhi ya vipengee katika mswada wa kifedha wa mwaka 2024. Serikali nayo ikasikia na leo imetangaza kwamba imelegeza baadhi ya ushuru ambao ulikuwa umependekezwa katika mswada huo katika vipengee mbalimbali. Leonard Shebe Wamalwa anatukunjulia jamvi la West TV jioni na msimamo huo wa serikali kulegeza kamba kuhusu mswada wa kifedha wa mwaka 2024-25.
Kwenye mkutano wa wabunge na maseneta wa mrengo wa Kenya Kwanza ulioandaliwa katika ikulu ya rais Jumanne hii asubuhi, mwenyekiti wa kamati ya fedha bungeni Kimani Kuria aliratibu baadhi ya ushuru ambao upande wa serikali umeondoa kwenye mapendekezo ya awali ya mswada huo, ikiwemo ushuru wa mkate, ushuru wa magari, huduma za fedha na mawasiliano miongoni mwa sekta zingine, akisema kamati hiyo imezingatia maoni ya Wakenya na kutekeleza maombi yao, huku kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah akitilia mkazo msimamo wa serikali kutilia maanani maoni ya wananchi.
We have listened to the view of Kenyans and we are all in agreement that there are two things that we must do. One of them is that we need to protect Kenyans from increased cost of living, and therefore the proposed 16% VAT on bread has been dropped. To support, again, on reducing the cost of living, we are doing something about vegetable oil so that we do not make it expensive for Kenyans. Transfer of mobile services is a key concern to many Kenyans, and therefore, again, we have proposed that we do not have any increase on taxation or mobile phone transfer.
Rais William Ruto ambaye ni kinara wa mrengo wa Kenya Kwanza alisifia hatua hiyo, akisema licha ya serikali kutaka ushuru wa kutekeleza miradi na uendeshaji wa serikali, vilevile inaendelea kusikiza maoni na mapendekezo ya Wakenya.
I am very happy as a leader in Kenya that we are having a conversation about taxes and about debts and about what we need to do about it. This is the best thing that happened to Kenya, that we are having a conversation on issues that are of the nature of our country. Today, Kenyans know there is something called finance bill. Today, Kenyans know that we have a debt problem. Today, Kenyans know that there is a connection between the taxes we raise and the services we get and the difference it makes in us not exposing our country to debt. That's a very good place to be. Let us continue this conversation.
Hata hivyo, licha ya upande wa serikali kutangaza kuondolewa kwa baadhi ya ushuru kwa bidhaa na huduma mbalimbali, Wakenya wa tabaka mbalimbali waliandamana katikati mwa jiji hili la Nairobi wakipinga mswada huo, huku wakikabiliwa vilivyo na maafisa wa usalama waliotumia vitoa machozi kuwatawanya, huku wengine wakikamatwa.
Very careful that we are not begging them. Let them, yes, I think they are listening and that's all. Thank you.
But finance bill, no.
No, no, thank you. Finance bill, no. And we are still repeating that we are not begging for finance bill. Thank you.
Government next tunaenda kwa hizo michango pia sisi tupewe hiyo pesa. Hiyo pesa Kipchumba Sudi wanatembea nayo watupatie pia sisi.
Mswada huo sasa utawasilishwa bungeni Jumatano hii na kutoa nafasi kwa wabunge kuanza kuuchambua na hatimaye kupiga kura kwa kila kipengee juma lijalo.
When I will be moving the report tomorrow, and the other people will be moving the report tomorrow, and they explain to Kenyans what this finance bill is, I expect to have the House will have a sober, articulate, intellectual debate on this particular matter. And those matters that members might, and I'm sure the House We agree with us on our proposed amendments and we make the best decision for this country.
Nikiripotia West TV kutoka majengo ya Bunge la Taifa, naitwa Leonard Wamalwa.